Kingine, mnaonaje nyinyi wa president wa hizo serikali zinazoobey human rights law na nyinyi wa president mnaoobey human rights law ama wakuu wa wanajeshi, mnaonaje tukafanye hivi together, all Africa together? Mnaonaje tukafanya haya mambo? Sawa, nisikilizeni. Mnaonaje, let me say for example, ndio mnaonaje Kenya ichangie labda milioni 1 tuseme ya dola? Niko nasema si, mfano, siko nasema say ichangie, you know, get my point of what I'm saying. Nani Tanzania ikachangie, Uganda ikachangie, Zambia ichangie, Mozambique ichangie, na nani Zimbabwe ichangie, South Africa ikachangie, nchi nyingine zote za Africa, in general zikachangie. Ndiyo tukichangia, mnaonaje tukanunue nani, tukanunue vile vigari vya vita vya wanajeshi na stronger weapons pamoja na nani, pamoja na silaha za weapon, mambo kama hayo? Ama mnaonaje tukafanye nani factory yetu ya kutengeneza hivyo nani vigari vya wapens, vya wanajeshi ama za kutengeneza silaha, na hiyo nani na hiyo kitu itakuja kuwa ni ya Africa, ni ya nchi zinazo obey our human rights law. Ndio tukisha kuwa navyo sasa, hao wauaji wakienda wakivamia, mfano kama wamevamia, mnajua wameshavamia Mozambiki, ama tuseme labda wakivamia Kenya, mna kusudi bisije kusumbuana sumbuana, mnaonaje tukamate wanajeshi wa kila nchi ya Africa nayo obey human rights law, ili tukawapatie hivyo vigari, tukawapatie na hizo silaha na weapons zingine, ili waende Mozambiki wote, waende wakanani wakachape hizo umbwa za wauaji. Mnaonaje? Kusudi Africa iwe safe, Mozambiki iwe safe, kila nchi ya neighborhood country ama Africa iwe safe. Kwa nini tusifanye hivyo? Kwa nini? Na si kwamba tununue hizo gari za wanajeshi ama hizo nani vile vigari vya wanajeshi vya nani vya kivita ama silaha ama mambo mengine. Mnaonaje tununue ndege za kivita? Mnaonaje hizo ndege za kivita tutakuwa tunaziuzi kwa nini? Tutakuwa pia tunaziuzi kwa nani? Pasike wanajeshi wetu kwa wanajeshi wetu hao wanaoobey wa human rights law wa kwenda kupiga hao wauaji kusudi Africa ipate amani. Ndiyo. Ama wauaji wengine kitokea, vikitokea kama hivyo tufanyeje? Tukatume huko waende wakaue wale wauaji. Muuaji yeyote atakaye subutu kusema uwe watu katika nchi ya Africa, ili tuwakomeshe, kwa sababu lazima uuaji ukaende in Africa. Uuaji sitaki endelea kuona in Africa. Ndiyo ikabidi Africa ipate amani. Ndiyo sijui mnaonaje? Kitu kingine ambacho mimi sitaki mtu ambaye ameua watu, ameua waraia wake katika nchi, ama tuseme, how can I say so you can understand me, mtu ambaye ameua watu, ameua watu kwa mambo ambayo hayako understandable reason. Sitaki huyo mtu awe president wa nchi yoyote ya Africa. Ndiyo, kukuwa president wa nchi yoyote ya Africa, you have to make sure wewe ni mtu wa amani, unamwogopa Mungu. You have to make sure wewe ni mtu mwenye kindness. You have to make sure wewe unaobey human right law. Ndiyo. Kwa sababu gani? What is the answer? What is the answer wewe president kwenda unaua waraia wote, na viuaji vyako vinaenda vinaua nani, kila raia, kila raia, kila raia yoyote wanaenda wanaua kama vile hao wanani wauaji wanapoenda wanaua watoto, wanaua wamama, wanaenda wanaua watu wengine, kisha baadaye unaenda I want you to vote for me so I can become your president, ama nataka nani niwe kiongozi wenu, ama tunataka tuwe viongozi wenu. Mumeharibu nani huyo president muuaji ameharibu nani, ameharibu vitu vingi katika nchi, vimeharibika, richi zote zimeenda, watu wengi wamekufa, damu imemwagika mingi nini, kisha baadaye sasa awe president. No, this must stop it in Africa. Ndiyo.
Hii kitu lazima iwe stop it. Ndiyo. Sitaki kuona president yoyote ambaye amefanya huo uhalifu baadaye I say I want to become president, I want you to be the leader. Leader wani umeniuia watoto wangu, umeniuia familia yangu, nikaa sijakukosea kitu. Watoto umeua kama vile hao hizi grupe za wauaji za Islamic State zinazoua watu, kisha baadaye unanikuja eko unasema nataka niwe president, nani president wenu, nataka niwe nini? Qu'est-ce que c'est? Hivyo kabisa mnasikia biko nani understandable. Kwa hiyo lazima hiyo mambo ikaende in Africa. Ndiyo. Amani kwanza. Kitu cha pili, medical things or medical equipment katika nchi, na maji poa katika nchi. Hivyo vitu vikisha kuwa, then mambo mengine baadaye, lakini hivyo vitu vitatu ikabidi viwe katika kila nchi za Afrika. Ikabidi kitu kingine pia, ikabidi hao wanajeshi wenye watakuwa wanaenda katika hizo nchi, hapana kuua wanani wa mama watoto ama nini, hapana, lazima wakaue nini hao wauaji onori. Ndiyo. Na hapana wanajeshi wa nchi zingine kutendeana vibaya ama kuoneana vibaya. Kumbuka mko mnakipa amani kwa nani? Kwa hiyo nchi. Kumbuka pia mko mnakipa amani katika nchi zenu. Kumbuka kwa na nyinyi kwa kuwa mmesaidia ile nchi ya Mozambiki ama nchi nyingine yenye imo kivita, ama yenye imo wale wauaji. Kumbuka na wale na wao watakuja kuwasaidia na nyinyi ili amani ipatikane katika nchi yenu. Kwa hiyo Tanzania sio ya Watanzania peke yao. Tanzania ni ya Waafrika wote. Kenya ni sio ya Wakenya only, ni ya Waafrika yote. Uganda sio ya wa Uganda only, Uganda ni ya yetu si Waafrika wote. South Africa sio ya South Africa only, South Africa ni ya Waafrika wote. Zambia ni ya Waafrika wote, sio ya Wazambia ni only. Zimbabwe ni ya Waafrika wote, sio ya wa Zimbabwe only. Mnasikia? Wote ni family zetu. Sisi wote tuna saa zingine yawezekana, who knows it, yawezekana mtoto wake akaenda kule, akanani, akaolewa kule, aka have family there, akapata uraia wa kule, akaishi kule, all of that. So we are all family. We are all African. Ikabidi tusaidiane to do everything together. Tunaposaidia nchi ya Mozambiki ama nchi nyingine yenye imo wauaji, haimaanishi kwamba tuko tunasaidia hiyo nchi aseni sisi tuko tunajisaidia. Hapana, tuko tunasaidia nchi zetu pia kuzikeep safe, kukeep nchi zingine safe. Mnanisikia? Kwa hiyo naomba haya mambo ninayowaambia, naomba mkayafanye. Msipoyafanya, nikija kusikia kwamba kuna wauaji wametoka katika ile nchi wamekuja katika nchi nyingine yenu kuua uweko watu, kupakosesha amani, itakuja kuwa shida kwenu. Kwa nini itakuja kuwa shida kwenu? Mkumbuke haya mambo yangu ninayowaambia, muyakumbuke. Ndiyo. Kitu kingine ikabidi muhakikishe muna nani, yani ikabidi muhakikishe muna work together kabisa. Ndiyo. Sawa, mambo mengine nitaongea kwenye next video. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Africa, Evelyn. Dieu vous bénisse. Merci.